Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibuni sana. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Asanteni kwa wale ambao mmesha subscribe na mmerudi tena kuangalia video zangu, na washukuru sana na karibuni sana. Yes, siku ya leo nataka kuongelea kuhusiana na moyo wa shukrani. Kwa nini watoto wetu na moyo wa shukrani? Kwanza kabisa, kabla sijaongelea kwa nini kuwa na moyo wa shukrani, napenda kushare na nyie kwamba vitu vyote ambavyo naongeleaga hapa sio kwamba naongeaga tu kujifurahisha, hapana. Ni vitu ambavyo nimepitia, ni vitu ambavyo vimenikuta na ni vitu ambavyo ninajifunza pia kwa kuona kwa watu wengine, ndio vinanipa kufikiri, naona ni share na watu wengine. Kwa hiyo komenti zenu ni muhimu sana, na nyewe unaweza ukashare kupitia komenti yako ikanisaidia na mimi kupata wazo ni nini niongelee pia. Asanteni. Yes, leo nimependa kuongelea moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani ni kitu kizuri sana mtu kuwa nao, na moyo wa shukrani unakusaidia kukusogeza karibu na watu. Moyo wa shukrani moyo wa shukrani unasababisha ukumbukwe. Yaani katikati ya watu unakuwa wewe ni rahisi sana kukumbukwa. Yes, unaweza usione faida ya kukumbukwa, useme kwa nini niwe na moyo wa shukrani ili nikumbukwe ili nini? Kukumbukwa ni vizuri sana. Unaweza ukawa unapitia katika nyakati ngumu, lakini nyuma ya ule moyo wako wa shukrani ukakusaidia watu wakakukumbuka, jamani, huyu mtu yani anapitia kwenye nyakati fulani, kwa sababu tu ya wewe unapopewa kitu unasema asante, unapewa kitu unakumbuka kurudi kwenda kushukuru. Kwa hiyo moyo wa shukrani ni kitu kizuri na tunapaswa tuwe tuna practice kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu pia unatusogeza karibu na watu, unasababisha tunakumbukwa, unasababisha unapata vitu vingi vyema sana watu wanakutendea nyuma ya ule moyo wa shukrani. Wewe unaweza usione maana ya hii, lakini jifikirie, labda ni mzazi, ni baba, ni mama, uko nyumbani na una watoto tuseme wawili. Umeenda mjini, umeleta zawadi, ukampa mtoto wa kwanza akachukua tu, hajasema chochote. Wa pili akasema asante baba, asante mama. Ni yupi ambaye utakuwa umevutiwa naye, au ni yupi ambaye atakuwa amekufurahisha? Obvious ni yule aliyosema asante. Na hata ukienda tena mjini siku zingine utavutiwa kama mzazi kumletea kitu. Kwa hiyo kila mtu anapenda kushukuriwa pale ambako anamfanyia mtu jambo jema. Kwa hiyo tujifunze na iwe ni hulka yetu ya kuwa na ule moyo wa shukrani. Haijalishi mtu alikufanyia mambo mema labda katika nyakati fulani ambazo mlikuwa mnaingiliana au mnasafiri pamoja, lakini sasa hivi hamko wote. Jitahidi kumbuka kusema, hata kama mmekosana na yule mtu, ukipata nafasi ya kusema mbele za watu, ya kusema mahali ambako watu wapo, sema fulani alishawahi kunisaidia, alishawahi kunisaidia. Ile inakusaidia kuondoa ule ubaya ambao umekaa katika moyo. Kwa hiyo inakusaidia sana, yani inakuweka kwenye nafasi nzuri unaposema yale mazuri mazuri yanakuwa ndo yamejaza moyo wako kulikoni yale mabaya. Kwa hiyo tujifunze sana moyo wa shukrani. Kumbuka hata kama ni kitu kidogo sana mtu alikufanyia, kumbuka kusema asante, kwa sababu hata Mungu wetu anapenda sana kushukuriwa. Na hata kama wengi tutakubaliana, ambao wale watu walioko spiritual kwamba katika nyakati ngumu, labda ni mtu wa maombi, unapokuwa unapitia nyakati ngumu ukajitahidi, umeomba zimekataa, umefanya nini imekataa. Mara nyingi tunashauriwa hata na viongozi wetu wa dini kwamba ingia kushukuru, mwambie Mungu asante kwa yale mambo ambayo alishakufanyia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo unapoingia kushukuru, kumkumbusha Mungu, kumbuka na hapo ulinifanyia, nishapita kwenye nyakati hizi, Mungu ukanifanyia, ukafanya, ukafanya, ukafanya. Mara nyingi sana kile ambacho kiko kigumu ambacho hujui utoke kwa staili gani, uwaga unashangaa tu, njia imeshapatikana, kile kitu kimepita. Kwa hiyo moyo wa shukrani ni mzuri kuanzia kwa Mungu wetu mpaka kwa sisi wanadamu. Kwa hiyo tujifunze, usione ni ushamba, usione kwamba labda ni na nini, kwa nini nimshukuru mtu. Vizuri ni vizuri, shukuru tu, haikukosti chochote, wala sio ushamba, wala sio kwamba umejiweka chini, hapana. Shukuru na ongea kwa watu, fulani amenifanyia, akisikia huwa anajisikia vizuri sana na atakumbuka kufanya na kingine na kingine, hata ambacho alikuwa hajawaza, atasema hichi kidogo tu nilimfanyia mtu, jamani, ameshukuru kwa kiasi hichi. Kwa hiyo ataendelea kukukumbuka na kukukumbuka na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tupende tu kushukuru, ni kitu kizuri, nimeona kikinisaidia kwenye maisha yangu, nimeona nikikumbukwa hata katikati ya nyakati ambazo sikuwa natarajia, nimeona nakumbukwa, lakini ninajua ni nyuma ya kuwa na ule moyo wa kushukuru. Kwa mtu ambaye ameshakaa karibu na mimi huwa anajua napenda sana kushukuru, hata kama ni kitu kidogo, huwa mimi ninashukuru na nakichukulia kwa ukubwa.
Yani kwa ukubwa sana, sichukuliagi ile light light, huwa nachukulia kwa ukubwa, na nimeona ikinisafirisha na kunipeleka tena kwenye maeneo mengine makubwa. Kwa hiyo tushukuru, shukuru tu, haikukosti kitu chochote. Nawapenda. Kama umependa video hii, please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe na unisaidie kushare na wengine. Nawapenda sana. Bye. Love you guys.